Heri ya mwaka mpya familia ya Mavuno. Nina furaha sana kwamba ujumbe huu unasikika katika vyuo vyetu vyote tofauti ulimwenguni leo. Asante kwa wachungaji wa chuo, wachungaji wote wa chuo mnaoandaa video hii katika viwanja tofauti vyenu vya kutazama. Nataka kutoa pongezi kubwa kwa vyuo vyote popote walipo, ikiwa ni Kenya, ikiwa Uganda, Ujerumani, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Malawi, Zambia, Zimbabwe na hata Marekani. Popote duniani wewe ni sehemu ya familia ya Mavuno. Tunashukuru wewe ni sehemu ya familia yetu. Pia kwa yeyote kati yenu ambaye anatazama kutoka nchi nyingine ambako hatuna chuo bado, wewe tunafurahi sana kwamba uko hapa na kwamba wewe ni sehemu ya familia yetu. Kuwepo kwako ni ishara kwamba tunakuja huko mliko. Na tunashukuru. Nataka tuombe kabla tuingie kwa neno la Mungu. Tunaomba. Baba, tunashukuru sana kwa neema yako juu ya jumuiya hii. Asante kwa familia zote mbalimbali zinazoungana kuunda familia hii ya ajabu ya Mavuno. Tunakushukuru Baba kwamba Bwana umetupa uwezo kwa kutoa zaka na sadaka zetu na umeturuhusu kuwa wakarimu katika kazi yako. Ninawaombea watu wako Bwana, utubariki, utubariki sana tunapojitolea kwa kazi yako ambayo mwaka huu ungeifanya. Jaza magala yetu, tujaze na kila njema ili tuwe wakarimu kwa kazi yako. Nataka tuombe Baba kwamba kila mtu anayekufuata ambaye anatafuta kazi leo, kila aliye mahali pale ambapo anahitaji ya kifedha, na naomba kwamba waonekane Bwana. Itawapa kwamba mahitaji yao ili iweze kuwa kwamba watapata mahitaji yao. Na nataka niombe sasa hivi kwamba ufungue mioyo yetu na akili zetu na mawazo yetu ili kuweza kujishughulisha na kuingiliana na neno la Mungu aliye juu tunaposikiliza neno lako leo hii. Kwa kuomba mambo haya katika jina la Yesu, na watu wote wa Mungu waseme pamoja amen. Wiki iliyopita tulianza mfululizo wetu wa mwaka mpya wa 2024 unaoitwa Unshakable, yani isiyotikisika. Na tulizungumzia jinsi ulimwengu unaotuzunguka unakabiliwa na dhoruba nyingi tunapoenda katika siku zijazo. Lakini hamu ya Mungu ni kwamba watu wake wasitikiswe na ahadi ya maandiko ambayo Mungu alitutolea kwa ajili yetu kama harakati ama kanisa la Mavuno inatoka katika Wakorintho waraka ya kwanza sura ya 15 aya ya 58, ambayo kwa sasa unafaa kuwa umeikariri, sema amen. Na hivyo tunaweza kusema wote kwa pamoja, inasema hivi: kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, simameni imara, usiruhusu chochote kikusogeze. Jitoeni kwa utimilifu kwa kazi ya Bwana, mkijua ya kuwa taabu yenu si bure katika Bwana. Oh, tupige makofi, piga makofi kwa jirani yako, amefanya vizuri na napenda hii kabisa. Kama bado haujaikariri, bado kawaida ujue kwamba hili litakuwa neno letu na ni muhimu kwako, hivyo liweke hilo akilini mwako na tupate kusuluhisha neno la Mungu na tuone ni nini Mungu anaenda kutufundisha kupitia neno hilo. Wiki iliyopita tulijifunza kwamba katika msingi maisha yote ni ya kiroho. Vita vyote mtakavyokumbana nazo mwaka huu, iwe shuleni, iwe kazini, iwe katika familia zenu, katika fedha zenu, vita vyetu vyote kwanza ni vita vya kiroho. Na tulijifunza hilo kama watoto wa Mungu, sio ujuzi wako au bidii yako au azimio lako ambalo litakushindia vita, kwa sababu vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Ikiwa ulikosa ujumbe huu, tafadhali uiangalie kwenye ukurasa wetu wa YouTube katika mavunochurch.org. Na ni ujumbe muhimu ninaoamini ambao inaweza kuweka bayana jinsi mwaka huu utakavyokuwa kwetu sisi. Sasa, kama tulivyosema wiki iliyopita, mwaka mpya unaweza kuwa wakati wa matumaini, kasi na mwanzo mpya, lakini pia inaweza kuwa wakati wa wasiwasi na mafadhaiko.
Na baadhi yetu tunaingia katika hatua mpya za maisha ambazo hatujawahi kuwa hapo awali. Kwa wengine wetu utaenda kwa shule ya upili mpya au chuo kikuu kipya au unahamia ulimwengu wa kazi kwa mara ya kwanza. Wengine wetu tunakabiliwa na maamuzi magumu. Labda mambo hayakufaulu 2023 katika ndoa yako, hayakufaulu katika biashara yako, na unajua unahitaji kufanya kitu tofauti mnamo 2024, lakini hujui ni nini. Kwa wengine ni ugonjwa au jeraha au kukosa kazi au kufiwa wewe. Si wazi ni nini hatua yako inayofuata itakuwa. Au labda kwa wengine ni dhiki ya kutokuwa na mwenzio au kutopata mtoto licha ya kumtumaini Mungu na maombi yako yote ya mwaka jana. Kwa wengine inaweza kuwa jukumu la kuongoza familia au biashara katika mazingira magumu au kuweka kazi yako wakati kila mahali karibu na wewe kuna watu walioachishwa kazi. Unafanya nini unapozidiwa na kile kilicho mbele yako? Kwa bahati nzuri kwetu, Mungu ana neno tunapoanza mwaka mpya ambalo naamini litakuwa la kutia moyo. Na leo nataka niendelee na hadithi yetu hii pale tulipoishia wiki iliyopita. Waisraeli walipokuwa wakifunzwa kuiteka nchi ya ahadi, nchi yao ya ahadi, tutakuwa tunasoma ya Yoshua sura ya 5 aya 13 hadi 15. Na kichwa cha ujumbe changu leo ni biashara ya Mungu, God's business, biashara ya Mungu, na inasema hivi sura hiyo. Basi Yoshua alipokuwa karibu na Yeriko, akatazama juu na kuona mwanaume amesimama mbele yake akiwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumuuliza, "Je, wewe ni upande wetu au upande wa adui zetu?" Akajibu, "Wala, lakini nimekuja sasa kama kamanda wa jeshi la Mungu Mwenyezi." Ndipo Yoshua akaanguka kifudifudi kwenye macho yake ama uso, akamuuliza, "Bwana wangu ana neno gani kwa mtumishi wake?" Yule jemedari wa jeshi la Mwenyezi Mungu akamjibu, "Vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu." Yoshua akafanya hivyo. Yoshua alikuwa chini ya shinikizo kubwa. Tazama, alikuwa na kazi isiyo na mvuto ya kuwaongoza watu wa Mungu kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa miaka mingi nimekuja kuwa na heshima nzuri na kubwa kwa uzito wa uongozi. Unajua, ukiwa unaongoza familia au biashara au idara yoyote, ukiwa wewe ni kiongozi, sijui kama unafahamu hili, lakini wengine wote wanalala fofofo, lakini wewe ndiye unakesha. Unatafuta namna ya kulipa mishahara au kulipa ada ya shule kwa ajili ya watoto wako. Kiongozi hubeba uzito, na anapokuwa kiongozi, kila mtu anajua kazi yako kukuliko wewe. Kwa mfano, kila mtu anajua unachopaswa kufanya kukushinda. Kila Mkenya sasa hivi anajua kile ambacho rais anapaswa kufanya. Haijalishi rais atakuwa nani. Ndiyo ukweli na huo ulivyo. Ni rahisi sana. Wengine wanasema punguza tu gharama ya maisha na uache kuchukua deni jipya. Wacha nikueleze hivi. Huenda nisikubaliane na maamuzi ya viongozi wetu kila mara, lakini kwa miaka kadri nimekuwa kiongozi ndivyo ninavyozidi kupata kuelewa. Uongozi umenipa kuelewa mkubwa kwa viongozi wengine, na ninapendelea kuwaombea kuliko kuwakosoa, kwa sababu kuna uzito ambao viongozi hubeba, mzigo wewe mwenyewe hauna. Kwa hivyo hapa yupo Yoshua, yuko peke yake, hajaandaliwa, hajalindwa, yuko karibu na ukuta wa Yeriko na yuko peke yake, na unaweza kujiuliza kwa nini wakati kila mtu amelala, Yoshua ako peke yake. Lakini maskini Yoshua labda anajaribu kufikiria jinsi gani katika ulimwengu huu anaweza kushinda vita dhidi ya ngome hii yenye ulinzi mkali. Kukumbana ama ukumbuke kwamba alikuwa kiongozi mpya. Hakuwa amewahi kufanya jambo kama hili mbeleni. Nyuma yao kulikuwa na mto Yordani uliofurika na kuhakikisha kwamba hawawezi kurudi tena nyuma na kurudi nyikani. Mbele ni maadui hawa ambao wamejificha nyuma ya ngome hii kubwa iliyolindwa, na kisha Ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, Mungu alikuwa ameacha kuwapa chakula cha bure almaarufu mana, na sasa inabidi afikirie atawalishaje hawa mamilioni ya watu, kwa sababu walipaswa kula walichowinda wakati mana ilikoma kutoka. Njia pekee ilikuwa mbele, lakini mbele katika siku zijazo zenye giza na zisizo na uhakika. Labda unakabiliwa na Yeriko sasa hivi tunapoingia 2024, uko kwenye kikomo cha uwezo wako, hujui hatua yako inafuata inapaswa kuwa nini. Je, nifanye nini unajiuliza, ili kutegemeza familia yangu? Je, mimi nitachukua kazi nyingine ama nitalazimishwa kuchukua mkopo? Nifanye nini? Je, nihamie mji mwingine? Mara nyingi unapobeba hali kama hizi, Biblia inasemaje? Inua macho. Hadithi yetu inatuambia kwamba Yoshua aliinua macho yake na kumwona mtu amesimama mbele yake akiwa na upanga wazi mkononi mwake. Sasa labda sio kile ambacho alikuwa anatarajia alipotazama juu, kwa sababu hiyo ni kama tahadhari nyekundu, red alert. Mgeni mmoja alikuwa ameivuka mipaka ya eneo hilo, akawapita walinzi wake na ana upanga uliochomelewa. Na nadhani hii ilikuwa tishio kabisa kwa Yoshua. Inaendelea kusema hivi, Yoshua akamwendea na kumuuliza, je, wewe ni upande wetu au upande wa adui zetu? Sasa unaposoma Biblia kwa wale ambao wameokoka wakiwa watoto, unaweza kukosa kuweka mawazo yako ndani yake, lakini mimi huwa najaribu kuweka mawazo yangu na nione Biblia inasema nini, maana hatujui kama ikiwa Yoshua aliuliza hivi kwa ukali kwa kusema wewe uko kwa upande wetu ama upande wa adui zetu, akiwa na upanga wake mwenyewe ameutoa tayari kwa vita. Vinginevyo, ikiwa uliuliza swali hili kwa unyenyekevu, labda Joshua aliuliza uko kwa upande wetu ama uko kwa upande wa adui zetu, maana alikuwa anamuona mnyenyekevu amepatikana, hana silaha, ako bure. Maelezo mengi ninatamani yangekuwa kwenye hadithi hii, lakini Biblia inatuambia lililo muhimu kwetu. Swali la Yoshua ndio muhimu. Na je, wewe ni kwa ajili yetu au kwa ajili ya adui zetu? Hilo ndilo swalo ambalo lilikuwa muhimu. Ninapokabiliana na changamoto, huwa ni swali hili ni muhimu kabisa, kwa sababu ninataka kujipanga na watu au fursa ambazo zitanisaidia kufanikiwa, na ninataka kujiepusha na watu au fursa zozote ambazo zitanidhuru nafsi yangu ya kufanikiwa. Kwa hivyo ni swali halali kabisa, lakini ona jibu la mtu huyo. 14 inasema hivi, akajibu, wala lakini la, siko kwa upande wa mtu yote, lakini nimekuja kwa sababu kama kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la Bwana ni nani? Kifungu hiki cha maneno jeshi la Bwana kinaweza kumaanisha kwa kuwa watoto wa Israeli linapotumika hivyo katika maandiko ama agano la kale. Lakini katika kifungu hiki kuna uwezekano mkubwa pia kinarejelea majeshi ya malaika. Hiyo ndiyo sababu mojawapo ya wanao theolojia wanaamini kwamba hii pengine ilikuwa ni kuonekana kwa Yesu Kristo katika Agano la Kale. Mtume Yohana aliandika katika Yohana sura ya kwanza aya ya 18 kwamba hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu, lakini mwana pekee ambaye ni Mungu na ambaye yuko karibu kabisa na Baba ndiye amemjulisha. Kila unapomwona Mungu katika umbo la mwanadamu katika Agano la Kale, yafaa ujue unamtazama Yesu Kristo peupe. Yeye ndiye aliyetembea kando na ama pamoja na Abrahamu. Yeye ndiye aliyeshindana usiku kucha ule usiku alipokumbana na Yakobo. Yeye ndiye aliyeonekana kama mtu wa nne kwenye tanuri la moto wakati Shadrach, Meshach na Abednego waliwekwa kwenye lile tanuri. Yesu hakutokea tu katika horili, alikuwepo awali, na hapa ndipo unapomwona katika Agano la Kale akiwa mtu binadamu, Mungu aliyefananishwa katika umbo la mwanadamu. Na ukweli ni kwamba Yoshua anamwabudu baadaye unapothibitisha kwamba huyu alikuwa Mungu mwenyewe, kwa sababu watu wanapojaribu kuabudu malaika katika maandiko, kwa hakika malaika huwa wanawaambia wasiwaabudu. Na jibu la Mungu kwa Yoshua ilikuwa nini? Mimi siko upande wako.
Na mimi siko upande wa adui yako. Siko hapa kuchukua upande wowote. Niko hapa kuchukua nafasi, kuchukua usukani. Ninaamini hivyo ndivyo Mungu anatuambia leo. Kwa maneno mengine, Yoshua alikuwa anauliza swali lisilo sahihi. Swali halikukuwa kama Mungu alikuwa akimpigania Yoshua. Swali lilikuwa kama Yoshua alikuwa anampigania Mungu. Tazama, kazi ya Yoshua, misheni ya Yoshua yake duniani ilikuwa kupigana vita vya Bwana. Angefanikiwa tu kama angekuwa upande wa Bwana. Mara nyingi sana tuna hatia ya kujaribu kumfanya Mungu kuwa mtetezi wa kazi yetu, mipango yetu. Tunataka kumwomba Mungu awe upande wetu. Baadhi yetu tuko kanisani kwa sababu unataka Mungu aibariki biashara yako ama akuendelezee kazi yako, au unataka Mungu aokoe ndoa yako au abariki familia yako. Mara nyingi hata tunafanya mambo ya kiroho, mimi nikiwa mmojawapo, kama vile kusoma Biblia, kutoa fungu la 10, kufunga na kuomba na kutoa kwa kazi ya Mungu. Tunafanya mambo haya kwa nia ya kumfanya Mungu aone mambo kwa njia yetu na kumfanya awe upande wetu. Lakini Mungu hayupo upande wako. Mshtuko ulioje! Swali la kweli ni je, wewe upo upande wa nani? Je, uko upande wa Mungu? Sisi sote tunataka kuwa upande mmoja na Mungu. Tunataka kuwa kama pale Mfalme Daudi aliposema katika kitabu cha Zaburi ambayo naipenda, Zaburi 118 aya 6, Bwana yu pamoja nami, sitaogopa, wanadamu wanaweza kunifanya nini? Ninaipenda hiyo. Ikiwa Mungu yuko pamoja nami, basi sina sababu ya kuogopa. Lakini jambo la kuelewa ni kwamba ili kuwa upande wa Mungu na Mungu, kuwa upande mmoja na Mungu, ninahitaji kuacha kujaribu kumfanya Mungu awe upande wangu, na ninahitaji kuingia upande wake Mungu. Hili ndilo jambo ninalolijifunza kutoka kwa kifungu hiki, na unahitaji kusikiliza kwa makini ili kusikia tofauti ambayo ipo hapo, unaweza kupata kuikosa. Inasema hivi, wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, basi biashara yako inakuwa biashara ya Mungu. Ukisahau chochote kile ambacho nitaweza kufunza leo hii, tafadhali usisahau hili. Wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, biashara yako inakuwa biashara ya Mungu. Naipenda Zaburi sura ya 37 aya 4 ambayo ni mojawapo ya mistari ninayoipenda sana. Inasema hivi, nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Nilikariri mstari huo kama nilikuwa Mkristo mpya, nikaona inamaanisha kwamba ikiwa kwa kweli nitaitumia wakati na Mungu kumwomba na kusoma neno lake, kufanya mambo anayopenda, basi mwishowe angenipa vitu ambavyo ninapenda. Lakini sivyo. Ilinichukua muda mrefu kuelewa jambo hili fulani kuhusu andiko hili. Kadri ninavyomtumikia Mungu, kadri ninavyojitolea kwa kazi ya Mungu, yale kwa maisha yangu ambayo Mungu anataka, na hatimaye matamanio yangu ya moyo wangu yanakuwa mambo ambayo Mungu tayari anatamani kwangu. Na wakati huo kimsingi ninapata chochote ninachoomba, kwa sababu ninaomba kulingana na mapenzi ya Mungu na sio kulingana na mapenzi yangu. Unaona nini sasa? Hii ndiyo maana tunasema wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, basi biashara yako inakuwa biashara ya Mungu. Biashara hiyo unayo ambayo unajaribu kuikuza, au kazi hiyo ambayo unajaribu kuipata, jiulize, ni yako au ni ya Mungu? Hiyo nyumba unayoijenga au gari unayoinunua ni yako ama ni ya Mungu? Hiyo elimu unayoifuata, unayodhamini, ama unayoombea mdhamini, njoo Mtu yeyote, najua kuna mtu ambaye anaombea ufadhili wa masomo. Hiyo masomo ni yako ama ni kwa Mungu? Huo mwili unaoitafutia uponyaji au uraibu unaoomba kuivunja ni kwa ajili yako au kwa ajili ya mienendo za Mungu? Ndoa hiyo unayojaribu kuiombea au huo mwenzio ambao unamwombea abadilike ni kwa ajili yako au ni kwa ajili ya Mungu? Nani anayeongoza? Who is in charge? Hilo ndilo swali la kuuliza ama kujiuliza hapa. Je, kamanda ni nani? Unaomba mapenzi ya nani? Yawe yako au mapenzi ya Mungu ndiyo yatimizwe? Je, ni mapenzi ya nani unayoyaomba yafanikiwe ama yafanyike? Na jibu la Mungu kwa Yoshua kimsingi baada ya swali hilo, jamani, haikuhusu. Haikuhusu wewe. Mwambie jirani yako, haikuhusu wewe. Najua mwaka mpya na kuja kuambiwa Mungu anakupenda, Mungu atakubariki. Na ni ukweli Mungu anatamani kukubariki, lakini haikuhusu wewe. It's not about you. Mungu anasema mimi ndiye niliyekutuma huko. Mimi ndiye niliyekupua hiyo kazi. Mimi ndiye niliyeweka hiyo biashara moyoni mwako na nikakupa uwezo wa kuianza. Mimi ndiye niliyekupa watoto hao. Mimi ndiye niliyekuweka katika shule hiyo. Hii ni vita yangu, sio yako na haijawahi kuwa yako. Yaani chochote kile ambacho tuko nacho tunapoiweka kwa Mungu, hatuhangaiki na hatufai kuhangaika. Sijakuja kwa ajili ya adui yako, Mungu anasema. Sijakuja kwa ajili yako, Mungu anasema. Nilikuja kwa kusudi langu. God has come for his own purpose. Wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, basi biashara yako itakuwa biashara ya Mungu. Na itafanyika na itatendeka. Mtu aseme amen. Tukisonga chini katika mstari wa 14 inaendelea na kusema hivi: ndipo Yoshua akaanguka kifudifudi kwenye uso lake, akamuuliza, Bwana wangu ana neno gani kwa mtumishi wake? Kabla ya hili, Yoshua lazima alikuwa na wasiwasi mno kuhusu jinsi atakavyofanya kazi ya kuongoza watu wa Israeli. Mashaka yangu ni kwamba kwa Yoshua hii ilikuwa afueni ya ajabu. Ni lazima kiongozi alipata afueni kutambua kwamba ushindi huo haukuwa juu yake, kwamba mtu mwingine alikuwa anaisimamia. Yoshua alifikiri kwamba yeye ndiye jemedari wa jeshi la Bwana, lakini sasa alielewa kwamba jemedari halisi ndiye aliyekuwa akiisimamia. Wajibu wake ulikuwa kuinama katika ibada na kumwambia Mungu, wewe ndiwe mwenye mamlaka, una mpango gani na ninawezaje kutekeleza sehemu yangu katika mipango yako? Mungu, wewe ndiye mwenye mamlaka, unataka niombee kazi gani na nifanyeje? Wewe ndiyo unayesimama jemedari. Je, ninaomba biashara gani na nifanyeje? Nifanyeje na mke wangu, maana ndoa yangu haifanyi kazi na wewe ndiyo unayeisimamia. Nipe mikakati, nipe wasia, nipe hekima. Nitawalipiaje watoto karo ama ada ya shule? Nimelala na siwezi na ninaweza kulala vizuri kwa sababu Mungu ndiye anayeisimamia. Ninaweza kupumzika kwa sababu najua kuna mtu mwingine anayeisimamia hali hiyo. Watu wengi huniuliza, mchungaji, unawezaje kustahimili ile presha yote iko katika kuongoza makanisa mengi na chuo vingi hivi vya mavuno? Na nawaambia mimi nikilala ninalala vema, nalala vizuri kwa sababu hii sio kazi yangu. Hii kanisa ina mwenyewe na yeye ndiye anaiongoza. Na kwa hivyo ninaweza kupata kulala kwa sababu ni yeye ndiye anaishughulika. Mimi ni mlinzi tu, mimi ni mtu ambaye anaisimamia tu. Unataka nimwambie nini mfanyikazi wangu leo? Hilo ndilo jambo tunaweza kuwa tumuuliza Mungu kwa sababu yeye ndiye anasimamia. Sikiza, kujisalimisha ni dawa bora na ya mafadhaiko na wasiwasi. Ni siri ya jinsi ya kutozidi katika kukua na kufadhaika. Unapojisalimisha kwa Mungu, unaweza kulala usiku ukijua kuna mtu mwingine anaangalia biashara yako, mwingine ambaye anaipigania familia yako, kwamba matokeo sio juu yako ama kile utafanya. Hata hivyo, kwa baadhi yenu hili linaweza kuwa somo muhimu zaidi mnalojifunza katika mwaka wa 2024. Wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, basi biashara yako inakuwa biashara ya Mungu. Jambo la mwisho ninalotaka utambue katika mstari wa 15 ni hii. Mkuu wa jeshi la Bwana akajibu, Vua viatu vyako, kwa maana mahali hapo unaposimama ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Kumbuka kwamba ili tupate historia kidogo, hii ilikuwa nje ya jiji la Yeriko ambalo limepakana na ili lilikuwa jiji ambalo linaabudu sanamu, lilikuwa limejaa usherati. Lakini pale pale Mungu alimwambia Yoshua, uko kwenye ardhi takatifu, sio kwamba ondoka hapo uende pahali patakatifu. Na leo nataka nikutie moyo, haijalishi ni vita gani mwaka huu utakumbana nayo, haijalishi unapitia nini katika uongozi wako au katika nyanja zako za ushawishi, iwe nyumbani kwako au kazini au katika huduma yako, kumbushwa leo wewe ni mbebaji wa uwepo wa Mungu. Unapofika pahali, basi hapo panakuwa pahali patakatifu. Hata kama unafanya kazi kwenye kampuni ambayo rushwa imekithiri na kuabudiwa kwa masanamu, uwepo wako unaifanya hapo kuwa nchi takatifu. Hata kama wewe ni mtu pekee katika familia yako ambaye ni mwamini, uwepo wako unaifanya kuwa ardhi takatifu. Unakaribisha uwepo wa Mungu katika kila mkutano, haijalishi uko wapi. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ukifuata mapenzi ya Mungu, basi daima uko kwenye ardhi takatifu. Wakati biashara ya Mungu ni biashara yako, basi biashara yako inakuwa biashara ya Mungu. Kama nilivyoshiriki hapo awali, neno la Mungu kwetu mwaka huu linatoka kwa Wakorintho wa kwanza waraka sura ya 15 aya ya 58, na inasema hivi, tunaweza kusoma pamoja kwa sababu unafaa kuwa umeikariri kwa wakati huu. Kwa hivyo, ndugu na dada zangu wapendwa, simameni imara, usiruhusu chochote kikusogeze. Jitoeni kwa utimilifu katika kazi ya Bwana, mkijua ya kuwa tabu yenu si bure katika Bwana. Tafadhali angalia, inasema kila wakati ujitoe kikamilifu kwa kazi ya nani? Kwa kazi ya Bwana. Ninapohitimisha, nataka kutupa nafasi leo tukabidhi kazi zetu mwaka huu katika mikono ya Mungu. Kwa wanafunzi, kabidhi elimu yako kwa aliyekuweka hapo. Kwa wale walioajiriwa, kabidhi kazi yako kwa aliyekupa hiyo kazi. Kwa wale walio katika biashara, kabidhi biashara hiyo kwa mmiliki wake halisi wa hiyo biashara. Wewe ni mwekezaji mdogo sana kwenye biashara hiyo. Ikiwa huna kazi, toa wakati wako kwa muumba wako, maana hilo ndilo unalo sasa. Jitoe kuwa kila asubuhi mwaka huu utatumia muda katika maombi, ukitoa siku yako yote kwa Mungu. Kila darasa, kila mkutano, kila biashara, kila mpango, na kumwomba akupe mwelekeo yake kwa ajili ya biashara yake. Wiki hii tunaanza maombi yetu ya saa 10:30 asubuhi katika mitandao yetu kokote mlipo. Ikiwa haujawahi kuhudhuria, ninataka kukaribisha uingie nasi ama ujiunge nasi katika maombi ya asubuhi. Lakini natoa tahadhari na nakuonya kwamba tunapoomba kila asubuhi tunajiunga na kila mmoja anapaswa kuwasha video yake, na inapofika wakati wa maombi sote tuwa pamoja na tunaweka microphone yetu inakuwa wazi ili tuweze kuongea. Na hiyo ni kwa sababu wakati wetu wa maombi pia ni wakati wetu wa mafunzo. Na ninakukaribisha pia ufanye muda wa majumuisho, yani family night, ambao utakuwa unafanyika siku ya Jumatano utakapopokea muktasari wako wa kila siku kutoka kwa kamanda wako. Kabla hatujatimisha kwa maombi, kwa sababu nataka nihitimishe kwa suala la kujisalimisha, nataka kusema hivi: naona jeshi la watu wasiotikisika ambao wewe ni sehemu yao. Naona watu wanaoishi tofauti na Mungu na mtu yeyote karibu nao. Wakati kila mtu mwingine ofisini anasikitika, darasani anapaniki, wana wasiwasi, naona wewe ndio unao busara na masuluhisho, kwani uliwahi kukaa na komanda wako. Naona wewe ndiye unaleta msaada na amani na faraja kwa walio karibu na wewe 2024, maana huna wasiwasi wala dhiki. Na kwa nini iwe hivyo? Maana biashara ya Mungu ni biashara yako, sio wewe unaisimamia. Uko na kamanda, umekaa naye na sasa unaendelea na mambo ya kamanda wako. Kisha kinachotokea ama kisia kinachotokea wakati unafanya hivyo, maandiko yanasema baraka yake ikufuate. Na hivyo kisia kinachotokea, kamanda anaangalia biashara yako wakati Mungu Ni biashara yako, basi biashara yako inakuwa biashara ya Mungu, inakuwa kazi ya Mungu. Na nataka niseme maombi haya ya kujisalimisha kabla sijamkaribisha mchungaji wa chuo katika kampasi zenu kuchukua nafasi hii. Tunaweza kusema haya pamoja. Ni maombi ya kujisalimisha. Na kwa wale ambao mko chuoni hivi sasa, ninaenda kualika wewe msimame na tuseme kwa pamoja maombi haya, maombi ya kutangaza, declaration, kutangaza tu kuwa ni tamko la maombi linalosema biashara yangu ni kazi ya Mungu. Uko tayari? Haya, tufanye hivi pamoja. Baba mpendwa wa mbinguni, tunasema pamoja, Baba mpendwa wa mbinguni, na kukubali wewe kama mpaji wa uzima na kila kitu kizuri. Asante kwa kuwa yote niliyonayo ni zawadi kutoka kwako. Ninakiri kuwa nina aina ya kuendesha maisha yangu kwa hekima yangu na kukuorodhesha ili uibariki mipango yangu tu. Kwa hilo natubu na nasema samahani, naomba unisamehe. Nahitaji wewe uwe rafiki yangu na uwe mshauri wangu, uwe baba yangu na uwe bosi wangu na mkurugenzi mtendaji wangu. Na kwa hivyo kuanzia leo ninakabidhi maisha yangu kwako kabisa. Kila kitu ninachofanya shuleni, kazini, katika biashara yangu au nyumbani kiongozwe na wewe peke yako. Tuendelee. Asante kwa nafasi niliyo nayo ya kukutumikia na kukualika, kukuwakilisha kama balozi wa Kikristo, kupata kazi yako. Asante kazi yangu, asante kupitia kazi yangu. Asante kwa fursa ya kuwa mfadhili wa ufalme ambaye kupitia ukarimu wake ufalme wako utaweza kusonga mbele katika kizazi changu. Ninapopotea katika maelezo au kushikwa na hoja tofauti, tafadhali nisaidie kukumbana kuwa kuna kusudi kubwa zaidi la kazi ambayo umenipa kuifanya. Na tafadhali nikumbushe kushauriana na wewe kwa kila uamuzi unaotoka ama ninaotaka kufanya, unaotoka kufanya mapenzi yako sio yangu. Biashara ya Mungu iwe ndiyo biashara pekee ambayo ninavutiwa nayo. Na kisha hatimaye tunamaliza kwa hili. Neno lako linasema, mtupieni Bwana fadhaa zenu naye atakutegemeza. Hatamwacha mwenye haki atikishwe kamwe. Asante kwa kuwa wewe ni mfadhili wangu, sio kazi yangu, sio pesa yangu. Kutoka wakati huu, tangu wakati ninapoanza kazi hadi ninaposimama kila siku, naomba niungane nawe katika kusudi lako. Naomba nisitikisike, nijitoe kikamilifu katika kazi yako, nikijua kwamba tabu yangu ndani yako haitapotea bure. Kwa jina la Yesu ninaomba, na watu wote wa Mungu wanasema amina. Nitawaalika mchungaji wote katika chuo hicho, tafadhali waje na kusaidia kuhitimisha ibada mbalimbali kwa ajili yetu sisi sote. Kwa walio katika huduma ya mtandaoni, Mungu awabariki na muwe na wiki njema ya ajabu. Amina.